Hata kitu kama wig uvae juu atakasirika. Lazima nimbebe tuende nimbuyie pia hiyo nywele. Hiyo siku yenye nilienda kukaa huko Kifaru nikunywa hata chupa mbili, nilikuwa nimetoka kama nimemwachia cans hivi, mbona hiyo pata semi? Lakini juu mtu mwenye alinibeba singempea cash ama kwa ndaka cash, alitaka tu nimbee chupa mbili juu amenipeleka hadi huko, amenidrive na gari yake ni kama lift. Mimi sikuwa nataka ikuwe kama lift. Amesema tu msichana wako ana ubaya, nibea tu chupa mbili, imeleta hii kesi yote. Nilikuwa najua siku itafika kama hii. Nimeishi nikiogopa, but sasa limefika. I don't care anymore. I don't care. I don't care. Natamaningi nisimame hivi nimuulize maswali mingi, nashindwa kitu ya kumwambia. Tangu ni mimi ni mtoto wa pili. I have a big brother wenye hata they don't communicate. They don't. I'm the second born. Alafu sister yangu ni third born. Mamangu ameolewa na wanaume tofauti tofauti. Nikiona hivi leo naongea, acha niongee na mtu asininyamazishe. Mmoja wa mwanaume wake akanirape. Siku moja ndakusimamisha hivi mamangu, niambie kwa nini mambo yote hii nayanyamazia. Nafunga tumbo yangu nakuja. Nakuja pale uko mimi na bado nakusaidia, bado uko na roho chafu kiasi gani? Huyo mwanaume akinirape, mamangu ndo anakuja kunisaidia. Anavunja mlango. Tunaenda tunaandikisha hiyo story police station. After a week anaenda anatoa hiyo kesi, anamsamehe, wanarudi kuishi nyumba moja, na bado niko hapo. Mama mwenye amekuzaa akaumwa na tumbo, akasikia uchungu ya uzazi kweli. Ulikuwa unataka kuniaibisha, hata leo niongee unilaani mamangu, nimekubali. Wewe ni mama wa aina gani wewe? Ulinitupa nje nikiwa na 19 years juu ya mwanaume ati nakuharibia ndoa. Nichukue kamba nijinyonge hapa, mseme msichana kuongea. I've been always depressed. Sina mtu anaweza share na yeye, nitaambia nani? Sina huyo baba, sina, sijai hata muona, sijui alikufia wapi. Mtoi wangu. Si, okay. Najua hapa TikTok watu wanapigananga vita. Vita za watu hujui. Imagine mama yako mzazi. Ni nini huyo mama hajanifanyia haki? Sijui hata nianzie wapi kuongea. Huyo mama huyo, kama sina shilingi. Wenye wajaona hiyo video ndio tuwaone. She's bitter. Kama sina pesa ananichukia kweli kweli huyo mama. Ako radhi nipeane hata matako yangu nimpe pesa. She does not care. Ajali. Nimeona, mi hata sikuwa najua video iko. Nimeshinda nikifanya usafi yangu na niliwa cut off. Juu hata nikikuja kuongea TikTok, watu wananiambia Fulu, cut hao watu off, watakuua na pressure. Nikawanyamazia. Juzi nilikuwa nimeenda kukula na mtoto wangu Bama, Jamal, after ameacha kugonjeka gonjeka. Nikaenda kukula na mtoto wangu Bama. Vile nilienda kukula na yeye hapo hapo Bama ni karibu na place yenye mamangu anauzianga pombe. Nikaenda nikakula na mtoto wangu Bama. Mtoto wangu akaniambia anataka kuona mtoto wa sister yangu. Akaniambia anataka kuona mtoto wa sister yangu. Nikampeleka kwa mamangu. Kumbe mamangu ameningojea hivi na maneno. Oh mama, haki ya Mungu, nikianza kueleza kenye huyu mama amenifanyia hapa na nyamazanga tu hivi, haki sina hata nguvu. Sina. Hiyo house tour yenye anaonyeshana hapo, hiyo nyumba ya mabati, hapo si kwake. Ako na nyumba Makongeni.
Sina hata nguvu ya kuongea. Sina. Nimeishiwa. Nimechoka haki. Nimesikiza, sikuwa najua kitu inaendelea. Mi niliwa block. Makongeni ya Jogoo Road. Niliwa block hata kapa TikTok. Mamangu ni yule mtu mwenye ukiingia hata hivi supermarket ushike hivi video upost, atakuja comment hapo chini, heri wewe. Yaani mamangu ananisikilia wivu. Sijui hata nianze kuongelea side gani. Lakini Mungu mwenye ako juu anajua venye nimesaidia huyo mama pali naweza. Na siwezi nyamaza. I just feel like talking about it. Let me talk about it. Let me talk about it because it's draining me. Wanasemanga vitu ziko kwa kamera na vitu ziko behind the camera, Mungu anajua. Let me just open my heart. I don't care who will judge me. You judge me, I don't care. Nimefanya shit. Shit. Ndo niwatumia hata do, bado hawaoni. I love them genuinely. They don't love me. Nimefika mwisho. Najiuliza, nichukue kamba nijinyonge hapa sahi. Nijinyonge, niache huyu jamaa akuwe chokora mimi. Nifanye nini? Najikaza na mtoto wangu asikose kenye anataka. Bado nafaa nilee mamangu pale. Amenifanyia mangapi na bado nanyamaza. Mangapi? Ile deni najua ni ya mtoto wangu tu nafaa kulea. Huyu mama niache. Nimekubali. She's always manipulating me. Mara ndakufanyia hii, mara ndakufanyia hii. I'm not surprised. Ashaisema hiyo kitu, sistangu akanifikishia ati yo ana plan kuingia TikTok ani embarrass. Sijashika, sina hiyo pesa. Nimekaa tu hivi comfortable juu nimeolewa hivi majuzi. Bwanangu ndo ananitake care of na mtoto wangu. Mamangu anataka huyu mwanaume akinitumia 20,000 ya kulipa rent, nichukue 10 nimpatie. Kila wakati anashinda akiongelelea huyo mtu, hata kama ni kumlilia mashida huyo mtu si hata ataniacha jamani. Ile pesa kidogo nimempatia, amenipea chakula nampea. Napea huyo mama. Huyo mama atafanya nikufe mimi walai. Nimemvumilia huyu mama. Huyu mama ako bitter, huyu mama. Mtu usinipigie. Huyu mama mpaka anaenda hadi kwa wachawi juu yangu. Sister yangu mdogo ananiambia. Nilikosea wapi mimi? Wakati sikuwa na pesa alikuwa anashinda akini compare na wasichana wengine. Ati kazi yako ni kuzurura zurura hapa, wasichana wengine wamejijenga, we una kitu. Nilizunguka mpaka Mombasa mimi jamani. Nikaacha mtoto wangu nyuma jamani, nalala kwa watu jamani. Nafanya maneno jamani. Alikuwa anashinda akinitukana. Vile watu wanaishi vizuri, mimi sina kitu. Sasa nimepata hii kidogo tena nimeua nani jamani? Huyu mama atanisaliti mpaka lini? Na kuniuzia uzia uoga na niongelelea nijiue ama nifanye aje? Kuja hapa. Nimemnyamazia for long, nimemnyamazia. Huyu mama sasa hata nikienda mahali niketi mahali ati nakunywa bia yangu moja mbili juu kichwa imeniuma wiki mzima. Nimeona ni weekend, nimeshinda nimekaa na mtoto kwa nyumba nimemlea. Nionekane tu aambiwe, itakuwa maneno. Leo nafungua tu roho yangu. Those people want to judge, please Judge. Judge, I don't care no more. I don't. I will talk today. Juzi nimeenda Bama kukula na mtoto wangu. Kwenda kukula na mtoto wangu, akasema anataka kuona kazini yake, mtoto wa sister yangu, kale kadogo kanis kangu. Kwa hapo pale tuko ni around pali mamangu wako, tukaenda. Kumbe mimi nimefika hivi, mama kuna maneno na niambi. Ako na maneno na niambi. Nimeketi hapo hivyo tunapiga piga story hivi hivi kidogo, akanirukia. Akaniambia ati kazi yangu ni kubaia wasee tei pombe na yeye analala kwa mabati. I'm like, mbona sikuelewi? Before hii kitu ifanyike nilikuwa nimemuuliza kama nimkombolee nyumba, sina pesa hivyo mimi, I'm not that rich. Okay? I'm not that rich. Nikamwambia nikukombolee nyumba ya 15K. Bado hapo nikustrain, nimlipie nyumba ya 15,000, nilipe hii yangu, food, niko na mtoi. Akasema yeye ujinga hawezi taka. Yeye anataka nyumba yake yenye imejengwa imeisha akae, na nimeishi kumuuliza atoke hapo, atoke, anakataa. Watu wanajua. Hataki ujinga, anataka nyumba yake yenye imeisha akae pale, hata itishwa rent akae. Nikashindwa, okay sawa. Nikasema ni sawa. Sasa juu nilienda nikakunywa sijui ni bia mbili za 350 350, na mtu alinipeleka hapo, alinibeba ni mtu wa hiyo area na kujanga kukaa hapo, ni mzaliwa hapo, lakini sasa aishi hapo, anaishi side ya Doni. Ana drive, anasema anaenda hiyo njia. Nikaona hakuna haja kuita Uber. Tafadhali naomba mnisikie. Nikaona hakuna haja kuita Uber. Ani drive hadi huko, then ni approximate bei ya Uber. Instead ya kumpea do, si unambaya tu chupa mbili hapo hivyo. Huyu mtu mwenye nilibaya pombe vile aliona mamangu kesho yake ndo akamwambia, mtoto wako anaanga roho chafu. Hata tulikuwa naye mahali fulani akanishikia chupa mbili. Kumbe aliharibu. Kunyweni. Kunyweni, kunyweni kukunywa. Na nalala kwa mabati na nyeshewa. Mamangu ako na nyumba Makongeni. Hailali mtu na ni ya mawe. Hii ya Jogoo Road. Ako na nyumba Makongeni, hailali mtu. Mamangu mzazi naongea mwenye anatamfikishia mfikishie. Hakuwahi nipenda mpaka vile nilianza kushika shilingi mbili mbili. Na afanye vile anajua, sababu hata hii mambo ya kwenda kwa watu wachawi anajua. Aniroge tu, niroge mamangu niue. Niue tu haki jamani. Ubaki ukinilelea huyu mtoto. Nimeteseka na mtoto wangu. Mimi haki jamani. Huko nipenda kama sina kitu chochote. Hiyo place yenye nawaonesha Tianda alikuwa na kapo, hiyo base ilikuwa yangu. Leo naongea kila kitu, acha nifunguke tu. Wacha niongee. Hiyo place ilikuwa yangu. Penye mamangu anauzia pombe ilikuwa yangu. It was my place. Mimi ndo nilikuwa nauza hapo pombe. Akaninyang'anya. Angekujanga lilio place hapo, watu wakubwa wazima wananiambia atakulaani, afai kulia, muachie tu. Nikamwachia, nikabaki bila kazi. Nikabaki bila kazi. Nikamwachia. Nikabaki bila kazi. Nikabaki nikihangaika na mtoto wangu. Nikasema acha yeye akae hapo. Lakini Mungu hajawahi ninyima. Kuzunguka zunguka, kuzunguka zunguka, Mungu amenionekania. Tena hii ni uchungu gani? Huyo mama alinichukua akanipeleka jela. Mi mambo mingi tu nanyamazianga na I know where I've come from. Alinipeleka jela kama hata sijachukua ID. Nikavaa kunguru. Nikavaa kunguru na ni sawa. Sijui ni makosa gani kubwa nilikuwa nimefanya hivyo mpaka nipeleke huko nivae hiyo kunguru. Nimemaliza form 4, namwambia usinipeleke hata college jamani, hata nisomee vitu za cherehani hata kushona jamani. Anakataa. Sasa yuko na mwanaume amechukua pesa yote amemnunulia mwanaume pikipiki. Nikienda kuongea sana kaniambia toka kwangu utaniharibia ndoa. Nikatoka. Sina hata ID. Sina shangazi mwenye ningeenda kwake, inabidi niende niolewe. Mimi ndo najua kenye napitia mimi.
Na bado niko huko tu kuwasaidia, sijai wa neglect. Naenda huko nakaa na wao, nikitoka ananikalia na wasichana wengine ananiongelelea. Ulinizaa kweli jamani, ulinizaa. Every time ni kunimanipulate, nikijua nikiwaonesha sina haja na nyinyi, oh, tutaunda video hata tuseme vile utusaidiangi. Oi jamani, nigongwe na gari jogoro, niwapee pesa, nigongwe. Siwezi rudi Mombasa, sikae kwa nyumba ya mtu. Haya, bwanangu alikuja juzi Kenya on, was it March of this year ama ilikuwa February, kati hapo hivyo. Nikampeleka hadi pale mamangu anakaa, akanipea pesa, nikapatia mamangu hiyo pesa. Hata heri ununue lori ya mawe uonyeshe mtu nimenunua ikaisha, si ndio? Kuwa mjanja, sema nimenunua hii ikaisha, uongezee material zingine. Unapea mtu tu ile pesa unataka kuona ataifanyia nini. Endeni kwa hiyo video, amesema aje, ajue penye 40K ilienda, na aliambia sister yangu alikuwa anataka apewe 500,000. Alikuwa anataka apewe 500,000. Amesema kwa hiyo video, endeni msikize. Alikuwa anataka huyu mwanaume hata, yani ule mwanaume mwenye nilizaa naye hakuwahi muomba pesa, lakini vile alijua nimeolewa na mtu mwenye si wa huku, ni wa ng'ambo, akinateseka jamani. Nimemblock TikTok na nikamblock WhatsApp status, sababu akikuona hata una post uko mahali mnakula na mtoi wako anakasirika. Sifai kukaa mahali hata nikunywe kasoda hivi kaingie juu mamangu akiambiwa anashinda tu nimekaa na uoga uoga najiogopea. Huwezi buy hata kitu kama wig uvae juu atakasirika. Lazima nimbebe tuende nimbaie pia hiyo nywele. Hiyo siku yenye nilienda kukaa huko Kifaru nikunywa hata chupa mbili, nilikuwa nimetoka kama nimemwachia cans hivi, mbona hiyo pata semi? Lakini juu mtu mwenye alinibeba singempea cash ama kwa nataka cash, alitaka tu nimbee chupa mbili juu amenipeleka hadi huko, amenidrive na gari yake ni kama lift. Mimi sikuwa nataka ikuwe kama lift. Amesema tu msichana wako ana ubaya, nibea tu chupa mbili, imeleta hii kesi yote. Nilikuwa najua siku itafika kama hii. Nimeishi nikiogopa, but sasa limefika. I don't care anymore. I don't care. I don't care. Natamaningi nisimame hivi nimuulize maswali mengi, nashindwa kitu ya kumwambia. Tangu ni mimi ni mtoto wa pili. I have a big brother wenye hata they don't communicate. They don't. I'm the second born. Alafu sister yangu ni third born. Mamangu ameolewa na wanaume tofauti tofauti. Nikiona hivi leo naongea, acha niongee na mtu asininyamazishe. Mmoja wa mwanaume wake akanirape. Siku moja ndakusimamisha hivi mamangu niambie kwa nini mambo yote hii nayanyamazia. Nafunga tumbo yangu nakuja. Nakuja pale uko mimi na bado nakusaidia, bado uko na roho chafu kiasi gani? Huyo mwanaume akinirape mamangu ndo anakuja kunisaidia. Anavunja mlango. Tunaenda tunaandikisha hiyo story police station. After a week anaenda anatoa hiyo kesi, anamsamehe, wanarudi kuishi nyumba moja na bado niko hapo. Mama mwenye amekuzaa akaumwa na tumbo, akasikia uchungu ya uzazi kweli. Ulikuwa unataka kuniaibisha, hata leo niongee unilaani mamangu, nimekubali. Wewe ni mama wa aina gani wewe? Ulinitupa nje nikiwa na 19 years juu ya mwanaume ati nakuharibia ndoa. Nichukue kamba nijinyonge hapa. Mseme msichana kuongea. I've been always depressed. Sina mtu anaweza share na yeye. Nitaambia nani? Sina huyo baba, sina. Sijai hata muona. Sijui alikufia wapi, sina shangazi, sina. Ni mimi na mtoto wangu, nikufia tu kwa nyumba. Huyu mtoto akuwe chokora.
Sipendi kuongea vitu kama hizi na nyama zangu ikae tu mimi ni mbaya. I'm the bad guy in this game. Na nyamaza tu. Anaonyesha ati hapa ndo anakaa, hapa ndo anakaa. Ako na nyumba Makongeni. It is not the first time, not the second, not even third. Nimebembeleza mama nimtoe hapo. Anakataa. Nimerepiwa na mwanaume wako, bado ukakaa na yeye. Nimemaliza shule high school, ukaniambia nitoke kwako nisikuharibie ndoa, sababu nimekuambia mwanaume amefanya hivi na hivi na hivi, na wewe unaona nakuharibia ndoa, umenitoa. Nimefanya mtihani yangu, nimepita vizuri, nimekubembeleza nipeleke hata jamani college tu tafadhali mama yangu, umekataa. Unanunulia mwanaume nduthi. Umenipeleka mpaka jela, sijashika ID. Mimi nilianza kuingia cell nikiwa mdogo. Purukushani tu kidogo hivi anaita makarau, unawekwa cell. Hapo kwa cell kuna wanaume, kuna wenye wamefanya kesi kubwa, kuna wenye wamefanya ndogo. Wewe ni mtoto, hauna hata ID, hata matiti jamea, umewekwa kwa cell. Wazazi wengine wanauza mpaka mashamba huko, watoto wao jela, unaniingiza, navalishwa hadi hiyo dress ya kunguru. Mtu akisikia tu ni mamako amekuweka ndani anashangaa, niliua nani? Nisamee basi. Nisamee. You wanted to humiliate me. Ni humiliate. Makosa yangu ni gani kusema sister yangu alirarua passport yangu na ni ukweli? Ukaniambia nimsamee, nikamsamea. Sikusaidiangi. Unakunywa pombe, unaingia TikTok kujenga video unitukane. Nimekuwa nikinyamazia. Roho yangu inaniuma sana. Na nawaapia walai mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele ya Mwenyezi Mungu, kama si Jamal sina nguvu tena. Huyu mtoto wangu naangalia, nitatoka abaki na nani? Sitajinyonga. I'm trying my best. I am trying my best. I'm fighting for myself and my son. Sitasikia vizuri akiniona nikilia hivi. Nimejifungia tu hapa ndani. Let me cry. Because who? Ndaongea na nani? Ndaongea na nani? Nani atanisikiza? Kama mamangu mzazi mwenye nafanya niende nimlie shida yangu anielewe, ndo anaona naweza nikalia chini aniongelelee. Nitaongea na nani? Nilidhani nyinyi wazazi, kama vile niko na kijana wangu, nyinyi ndio mnafaa mtusikize kwa ndani. Kwanza mama jamani. Lakini mama jamani, mimi nilipata mgani jamani? Mgani kwa kweli? Kila wakati ni kumanipulate. Ndakulani, ndakulani. La, niue mamangu jamani, niue. Nilihama Mombasa nikakuja Nairobi, iko kufurahisha jamani. Ulikasirika sana jamani mamangu, ulikasirika. Napatana na sister yangu ananiambia ati mami ametoka mahali fulani kwa mganga fulani jamani, juu yako. Na nikasema hiyo kitu na bado tu nikazidi kwenda huko, hata watu wakaniambia, Fulu bado mbona unaenda huko kama unasema amekuendea? Yaani niko na ile roho tu siwezi bishana nayo. Ni mtenge huo mamangu. Wamenifanyia makubwa jamani. Nikikaa hivi nione ati ni mama, ninaumwa. Nilihamia Nairobi na mamangu alikuwa against hiyo. Hakuwa anataka nikuje Nairobi. Alikuwa anataka tu nikae Mombasa. Nilikuwa nikikujanga Nairobi nikikaa hapa kwake hata wiki moja, ananiuliza kwani uendi? Si utoke. Si urudi kwako Mombasa. Sasa wakati bwanangu aliniulizaje kati ya Mombasa na Nairobi, which place do you prefer? Nikamwambia kusema ukweli nimekaa kaa Mombasa lakini Nairobi ndo iko afadhali sababu anything nataka hapo kupata ni kwa urahisi, siteseki sana. Akaniambia sawa. Juu alikuwa amenotice pia mimi nikikujanga Nairobi sisikii kurudi Mombasa. Ni mbali. Family members kitu inaweza kupata.
Nikakuja nikatafuta nyumba. There was a time niliuliza watu naweza ishi side gani pali pazuri kuna maji sumbui, nikitaka gari naweza pata ni access kufika town. And you guys suggested enda side ya fedha. Ameongea mpaka hiyo story ya fedha. Ukisikiza hiyo video vizuri kama ni mtu uko na akili. She's fucking bitter. Ako very bitter with me. Vile nilikuja Nairobi hakufurahia. Na hapo ndo saa akaniendea pale aliniendea. Sasa sister yangu kuna vitu zenye naogopanga. Sister yangu akaniapproach akaniambia, "Unajua mami amekuendea mahali fulani fulani kwa mtu fulani." Nikaenda nikamapproach nikamwambia nasikia uliniendea, akaniambia nilikuendea. Fanya vile unajua. Fanya. Huyu mama amenisumbua haki. I'm not desperate. Pale imefika nimefika mwisho. Mam, kama unanisikia naomba ikufikie. Niendee tu, niue tu. Wacha nigongwe na gari nikufe haki. Niue tu. Kwa sababu vile unanichukia unaweza dhani tushaishia mwanaume. Shida ni huyu mwanaume alinioa. Shida ni huyu. Mtu nashindanga nikiwapigania. Hata ile wakati tulikuwa tumeenda matanga ya Chira, akishikwa hivi tumbo yangu inajaa joto. Anauza chang'aa. Hiyo chang'aa iko na pesa pia, mimi nilikuwa naiuza. Hata akishikwa bado mimi ndo nachangia ya kumtoa. I do everything. Mimi niko na mtoto. Nakwambia nimechoka, kichwa inaniuma tu. Nimechoka kweli. Nimevumilia. Saa hii kuna vile tunang'ang'ana sister yangu aende side ya Saudi Arabia kufanya kazi cause sako na mtoi anafaa kuingia shule and everything. Sikuchangia mambo na passport. Yeye ndiye alitoa pesa zake kwa mfuko kutengenezea sister yangu passport. Najua naona sijarusha mkono hapo pia mimi aki mimi. Ameongea mara sijui ma iPhone, simu yenye anatumia ni yenye bwanangu alikuwa ameleta Kenya, ilikuwa ni pia Jamalo. Yeye akasema hana simu, kuna simu yake alipeana, sijui ende itolewe kitu ya mkopa, huyo mtu akurudisha, nikampea hiyo simu. Sasa mimi niona na hii iPhone tena inamuuma. Inamuuma kwa nini niko na iPhone? Ndashinda nikiambia huyu mwanaume wenyewe mambo za mamangu kila saa, mamangu, si hata huyu mtu atanikimbia jamani. Mamangu ako radhi nifanye shit nimpe do, she does not care. Nashindanga ni mimi ndo nimnunue hiyo mapenzi. Nikikosa pesa ama sina ama leo sijawapea, mi ni mbaya. Every time I go there, kichwa inaniuma haki. Nimesikia uchungu, sikuwa najua. Acha niwaambie. Nimeamka asubuhi, ilikuwa inafaa niende nitengeneze makucha. Hawa watu wenye wanafaa kuniunda makucha nimewauliza, mnafungua duka yenu saa ngapi? Nawauliza, mnafungua duka yenu saa ngapi? Okay? Hawaku respond mapema, waka delay. Maji ndo imekuja, I'm like, hey, wacha nisafishe nyumba, nifue, nifanye nini? Sasa before kufanya hizo usafi nini nini, nikajenga video nikiongelelea Fardosa. Vile sasa sijui ana exchange vitu zake, akipeana anapewa pombe. Hiyo tu video, na sikushika simu yangu tena. Sijaishika tena. Nimekuja, nimefanya usafi kila mahali mpaka nikasema acha nituoneshe hizi manguo, sijaizipanga.
Sijawahi zipanga tangu niingie kwa hii nyumba. Wale wenye walinisaidia kuhama, hao watu wa movers ndo walizipanga. Sasa unapata nikitaka kutafuta nguo sipati haraka sababu sijui ziliekwaje. Nikisema cha leo nitoe polepole nizikunje. Sasa beshte yangu amenicall kama niko harakati ya kukunja hizo nguo. Akaanza, uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Unaendeleaje? Nikamwambia niko fit. Leo uko na form? Nikamwambia sina, but ukipata unaweza nishtua. Tukamalizana. Kitu kaniambia, siangalie simu yako. Nikamwambia, nikasema acha niangalie simu yangu. Nikaingia kwa simu yangu, nikaingia kwa hiyo video ya Fardosa enye nilipost, comments ziko 500. Sasa nikaanza kuangalia comment kidogo, mamako anakuwa addressed, ameoneshana nyumba ya mabati. Hapo ndo nilikuwa nakaa nikiuza pombe. Ako na nyumba Makongeni ya mama, mbona asiende kukaa huko? Nimemblock. Juzi nilienda hapo kukaa, kaniambia vile mimi nabaia watu bia, naye anakaa kwa nyumba ya mabati. Like she's toxic. Huyo mama anaweza kutusi mbele ya watu matusi kubwa kubwa, enda utombo huko, umetombo tombo, matusi. Watu wanajua wanaangalia huyu ni mamako jamani. Hey. Muniache tu jamani, sina hata nguvu, nimechoka. Kichwa inaniuma, kichwa inaniuma sana. Anaambianga sister yangu mdogo, ulienda kutombotombo hapa utuzalie hapa vitoto. Ndo nang'ang'ana. Nione nataka nitabaki na huyo mtoto wa sister yangu basi, nimsaidie mahali. Hey, uni ile yenye bado unarudi pale yako ukisema tu ata change, ata change. She never does. Unanyamaza, unaambia Mungu saidia. She never does. Panye nafanya kazi umeninyang'anya, nikakuachianga. Mungu naye hajai niachilia. Vitu zote ushanifanyia mbaya, nimenyamaza. Unafunga mtoto wako Lang'ata Women's Prison, mtu mwenye hata hajashika ID, matiti hata haijamea. Unaniweka huko nivae kunguru, mama yangu mzazi. After hapo umechoka na hiyo biashara, unakuja unanitoa unaniambia nisiongee, ninyamaze. Nikakimbia niolewe, huko ndo nikashika mimba ya jamaa. Juu ningefanya aje? Sina shangazi, sina mjomba, sina. Umenihangaisha. Mara unashinda ukinitishia ati hiyo namba ya bwanangu utampigia simu umwambie niko na wanaume aniache. Hey, ujui penye nilitoana na huyu mtu. Hey, mama yangu mzazi, utanionyesha maneno. Nimekuogopa kusema ukweli. Sitakoroga sumu nikunywe nikufe. Sitakufa. Sitakufa. Kichwa inaniuma kweli kweli. Sitakufa kabisa. Aonangi hata TikTok yangu. Ni mtu mwenye hata naweza itwa kazi mahali kuadvertise kitu. Umeenda kuadvertise uko smart, umeshika video environment hajawahi ona, ashaanza heri wewe. Mamako mzazi. Mamako mzazi. Nikiwekea hapa hivi video msikie tu vile ameniambia. Cause mi sina account yake, nimefanya tu kudownloadiwa na mtu. Niiseke tu hapa saa hii. Roho yangu imeniuma sana.
Umeanza? Guys, hapa ndio kwangu. Guys, mmeona kwangu. Wasichana wasikae kwa TikTok hapo mkafikiria ni ati wamezungusa mwili, wamenona, wamevaa, wameng'ala, mkawapatia heshima mkitusengenya sengenya huko. Vizuri, mimi TikTok nanunuanga bando ya mbao. Na iwatch hiyo TikTok, mwenye anachongoa mama yake namuona, mwenye wanatusiana makuma kuma naziona, wenye wanaongea mbaya mbaya wote nawaona. Mumeona kwangu? Lakini kama ninalala hapo, nilijikakamua nikanunua papoloti wapi? Mlolongo. Nikaanza msingi. Mali nyumba ilinishindia hata si mbali. Ni hapa juu. Kazi yangu ni mbaya, wenye wananijua wanajua. Kazi yangu yenye nafanya sio mzuri, sio mzuri. Msichana, kama Mungu amekubariki, Na mama yako alikulelea kwa matope, so fanye juu chini apate kwake. Hapo ni kwenyu, hapo sio kwangu peke yangu. Utalandalanda, utafika dunia mwisho ya dunia, utarudi pale kwa mama yako, utaweza weka usingizi hapo, ndio ukipiga plan B. Lakini kumwelezea mambo nikamuuliza, na juzi tukivurugana na yeye, hata siti kuvurugana, nilimuuliza Farida mali ya Kibe, warafiki zako wenye unapelekanga outing unawanulia pombe ni vijana within hapa mahali naishi, wanakuja wananielezea mara kwa mara. Hii ni time free, wakiniambia msichana wako alituchafua ba fulani inaitwa Kifaru. Mtoto wangu, kwa nini unafanya hiyo yote na mimi nanyeshewa? Hiyo tu ndiye akafula akaenda kama amebeba mdomo. Msichana wangu mimi nanyeshewa mahali nalala, tafadhali. Lakini wewe unaenda unachafulia watu meza mpaka asubuhi. Kumuelezea hiyo, alitoka hapo kama analukaluka akienda kwake. Sasa ndiye atuweke kwa platform. Akili yake ni mbaya. Na hii mambo ya kuchukuanga mambo ya family kila siku unaunyeka kwa TikTok, uko na akili? Wangapi wako kwa TikTok hapo wajawahi anika mafamilia zao? Unafikiria wote wanatoshana ama hao wana mashida? Mtu ashinde ukiweka mama yake hapo, anaongea stori za mama yake, kazi yake ni kuongea mastori za dada yake, vile wanaishi na vile anawasaidia, anaongea mpaka ile unga moja alitunulia supermarket. Mimi nikianza kuhesabu yenye alikula nitamaliza. Vile nilimzaa nikahangaika na yeye, hata nguo ya kuvaa hakuwa nayo, lakini nilihangaika kama mama, nikalea, nikafikisha hapo, nikasomesha, nikafikisha hapo. Kizungu hiyo yenye anaongea nilimzaa nayo pale Fatuma Mbasista Langatalungai, muulize. Na nyinyi wenye comment vitu vya ujinga hapo nawaona, hamuna akili na hamuna akili na hamuna akili. Mtafuteni kiisu ni nini. Kama mama yako hawezi kaa chini akakuelezea, mtoto wangu, mbona unafanya hivi na hivi? Ukimuuliza kidogo ataruka sasa aanze kuanika kwa TikTok. Juu anatafuta followers wajae. Familia yake ndio followers. Kwani wana TikTok wengine hawana mafamilia? Mbona sijawahi sikia akiwanika kwa TikTok? Wakianika mama zao, wakianika uji yao, wakianika ujinga yao. Mumeona mali naishi? Mumeona yanayongea, anajisifu, anajigamba. Mumeona mahali mimi naishi kama mzazi, atanipatia mazuri kama niko kaburini? Mumuulize, nikishaanguka nikufe, ndiye atanunua sanduku ya 150,000. Lakini ikiwa waya amewahi nipatia hata 150,000 kwa mkono yangu? Kama si bwana yake alinipatia 40,000 na 40,000 hata sijui nilizikula namna gani. Na hiyo akaona amenijengea ghorofa na 40K Kenya money, si dola. Akachukua dola bwana akamjazia dola kibeti mzima. Juu ya ujinga yake akaona msichana ananga akili, badala asaidie mama yake, hizo dola zilikuwa zinashinda kwa kibeti. Si bwana alichukua dola akazirudisha kwa mfuko, akalipanda nazo ndege akaenda nazo Amerika, akarudi nazo Amerika kusudi asaidie mama yake. Naongea uongo? Passport akachukua passport yake. Sasa baada ya msichana hii mdogo kulalua passport, alirudi bwana akampatia pesa, akaenda akatafuta passport yake pamoja na mtoto wake, ambapo safari zao zikiiva, hii ataweza kwenda nini kwenda Amerika. Bwana amebeba passport na passport yake na pamoja mtoto yake. Mbona aiongelei bwana hiyo passport yake ilienda wapi? What is kana dollar within 2 months, uko na miezi 2 umekaa na dola kwa kibeti na mama yako ananyesha. Uwezi chukua hiyo dola uende uchange umalizie mama yako nyumba yake. Kama uko na akili timamu kweli alikuzaa vizuri. Nikienda kuongea mimi ni mbaya. Umeweka dola, pesa Kenya money zimejaa kwa simu. Unatembea na simu mbili, 150 simu moja, 150 simu ingine, unaonyesha watu, unajigamba, unajisifu vile uko na pesa. Pesa zimejaa kwa kibeti, pesa zimejaa kwa simu, pesa dola mpaka dola zimejaa kwa kibeti, na mama yako ananyeshewa, na unajigamba, unapenda mama yako, unafanya nini? Uko na akili?
Ama wenye unawaelezeanga hawana wazazi, wasaidiange wazazi wao. Nimewahi ona ati Cindy amekaliza mama yake kwa platform anamuongelea maneno ya nyumbani, ama na Benta anaongea maneno ya nyumbani, ama nani huyu anaitwa nani? Wote hao wenye akina Nyako wanaongeleanga mama zao nyumbani. Vile wewe unanianikanga, unanianika na wewe kunianua. Kumdema na pepe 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 kwa TikTok, na mimi nalala kama umbwa, hata umbwa ya mzungu inalangi hivi. Unaniambia nini? Yaani ulise wanaume wenye unalokota hata kwa masteji, lakini mama yako akihangaika ukafikiria hiyo ni sifa. Unafikiria hiyo ni sifa? Na ni kila mtu unapata unamuelezea uji ya mama yako, uji ya dada yako. Dada yangu ni mmoja, alinifanya akanifanya akanifanya. Sisi ndio followers. Madamu tukome. Na nimekuambia kuanzia leo tukome. Hiyo mdomo yako kama unatafuta followers enda Amerika. Panda ndege vile ulipanda Mombasa, ukaenda Mombasa, ukafanya CV zako, ukafanya ujinga yako, tafuta followers na mdomo yako na akili zako tano. Lakini mimi nitoe kwa TikTok. Na nimekuambia kuanzia leo, uji yangu na ujinga yangu ndiye ilikulea ukafika hapo. Kizungu anaongea, mimi ndio nilitafuta. Hawajui vile nilikuzaa na hawajui vile nilikulea na shida, hawajui nilikuwa nalala nje ndio akinifungia. Ndio nilale saa hii kama umbwa ya, umbwa umbwa umbwa. Nanyesewa. Jua kiwake inanichoma. Nalala kama umbwa. I think umeona kwangu. Na anasimama kwa nguvu ya kwako estate pale fedha na kuongea ujinga. Anikome vile alikoma matiti yangu. Nimechoka na mdomo yake. Kama bwana ataweza chukua dola mpaka azirudishe kwa mfuko aende nazo. Mdemu hana kazi, hana kazi na pesa. Na mama yake analala hapa kama umbwa. Akakaliza mzungu, akamwambia fitina, akamwelezea fitina, akamwambia hii, akamwambia he, akamwambia nini. Hiyo pesa dola akachukua pesa zote dola vile alikuwa amempatia hizo madola akazirudisha kwa kibeti akarudi nazo Amerika. Alimuona ni mjinga ama ni mwerevu? Utanisaidia kama ni wacha nikuelezee.
Shida huyu mama ni huyu mwanaume mwenye niko naye saa hii. Anataka huyu mwanaume akinipatia 10,000 nimpe 5. Nichukue 5K nimpe. Nilimwambia nimhamishe hapo akakataa, si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Umesikia akisema nilimpea 40K na ajui pele zilienda. Ajui penye hizo pesa zilienda. Anatakanga huyu mwanaume akinitumia pesa na yeye atumiwe. Hivyo ndio yeye anataka. Sijui nifanye nini? Tushe mwanaume sijui. Nitaanzaje? Nitashinda nikiambia huyu mwanaume venye mamangu anataka, venye mamangu anataka. Alioa mamangu ama alinioa? As long as mimi na mtoi wangu tuko sawa, tuko sawa. Sasa ndo nimejua venye ako bitter na mimi. Hadi pale tunaishi anataja. Nimemshangaa by the way. Nimekaa sana siingiangi live. Mimi nakuanga kwa comment section za watu kwa live zao. Siingiangi live. Niko na mambo mengi ya kusema na huwa siongei. I don't talk. Na nyamazanga tu vitu zote wananifanyia. Hiyo siku nimeenda nimepeleka Jamal huko aone kazini yake, mtoto wa sister yangu. Alisema nataka kumuona. Nikaketi tu akanipea kiti nikaketi, kumbe ako na maneno chungu mzima. Aniambi. Aniambi. Hakuna kitu alikuwa nani. Alingoja nimekaa hivi akaita kuna dem fulani anakuanga mtu wake wa karibu. Hakuna kitu hakunitukana na nimeketi tu nakuwa manipulated. Watu wako hapo wanapita ni ghetto. So hata kisha utoto nasikia. Nikaita nikaambia Jamal, juu alikuwa anacheza na hii simu yangu. Nikamwambia leta simu tuite Uber twende home. Like huyu mama ananichukia. Na jaanza saa hii. Ni mtu mwenye alikuwa ananiambia hadi sister yangu mdogo asiniongeleshe, nitamharibu. I'm the black sheep. Tena ile kidogo nimepata sahii wanataka. Ile kidogo napata. Hata ni advice niingie ninyongeshe watu nilale hivi. Nimpatie pesa. She wants money. She doesn't care. Kama I'm mentally drained because I am tired. I am drained. Sinanga mtu wa kushare.
Ndakuja niketi kwa ile kiti yangu nilie, mtoto wangu anipate hapo nikilia, akitoka shule aniambie, "Mama, rest, nimechoka." Hata kama, wacha nikuambie kitu naleta hii vita yote ni juu sahii sister yangu anashughulikiwa passport na sijachangia pesa yoyote, nimewanyamazia. That's why she's bitter like this. Alidhani sitanyamaza. Nilitoka hapo nikasema, from now henceforth I'm doing me, siwaongeleshi tena, sitaienda huko, nitakaa tu huku, sitaki maneno. Ndo imeleta hii maneno yote. Sikuwa najua anything, nimejenga tu video nastukia watu wana comment vitu na shangaa, na nilikuwa nimemblock. Niende hata mali, siwezi shika video hivi, atakasirika. Niko na pesa yangu, siwezi kunywa kitu hivi, atakasirika. For those people who knows me with my mom, hata mwezi sema ati tunakuanga na shida, aki najikaza tu. Ndo niende huko tu waniongeleshe, lazima nikuwe na kapesa. Nikiingia kwa mahali pa wenye wanauza mawig, na lazima nimbaie. Anauza chang'aa na iko na pesa. Anachukuanga pesa zake anaziweka. Hata sasa shiko na mapolisi, hata toa yake, ataka mimi ndo nimtoe. I'm not surprised. Hii ni kitu alikuwa amesemanga hadi sister yangu akaniambia. Alikuwa amesema atashika video, aniembarrass, simsaidiangi, sifanyangi nini. Anaonyeshana ati hata hapo ndo kwake. Ako na nyumba Makongeni vacant. Hakuna mtu anaishingi huko. Kuna yenye sister yangu anakaa. Na yeye ako na hizo mbili za mabati. Anauza chuadi. Anaweza pata hata 5,000 kwa siku. Mbili ni za stock, tatu ni faida. Nilikuwa nauza hapo ndo akaninyang'anya hiyo base. I know what I'm saying. Makosa yenye ilitokea ni Mungu tu alinifungulia njia nikapata huyu mwanaume mwenye niko naye sasa ananisaidia kidogo, ndio imeleta hii shida yote. Ilikuwa inafaa nizidi kuteseka, nijiuze, nikose mtu wa kuninunua hiyo siku, wa kunibaka nibake. Nikikose mtu wa kunibaka hiyo siku, nipatane na mwizi aniibie hiyo simu ati nimeenda biashara na yeye. Na Mungu akakataa juu anaona, ananijua ndani. I'm sorry to say this. Kazi yake ni kunikompare na watu. Nikikaa na yeye hivi nashindanga tu nikiumwa na kichwa cause ananicompare. Nitataja Trisha Khalid kwa story juu ako. Ajui vile ako but nda explain. Kuna time Trisha Khalid amepost kwa video yake, kwa account yake, alikuwa ameenda kusurprise mama yake na ile nyumba, kimansion. I know mnaelewa. Okay? Kuna ile kimansion Trisha Khalid alikuwa amepost. Mamangu akadownload hiyo video. Yes, Trisha. Mamangu akadownload hiyo video. Sasa mimi sijui chochote. Akanitumia hadi kwa simu. Sikuwa nimeiona. Ndio nimepanda nduthi niende huko. Kufika huko akanionyesha. Akaniuliza, kwani hao wasichana wanatoa ngapi pesa pale wewe huwezi toa? Like she's ever comparing me. Mara wengine wamenunua gari. Mimi nigongwe na gari kwa barabara nikitoa wapi pesa? Anataka niishi kama watu wengine. Sikukuwa na chochote. I never had anything. Sikuwa na chochote. Nilikuwa nashinda nimeenda yani I'm willing niende nihostiwe na mtu niishi na mtu but nisikae kwetu juu venye nafanyiwa. Kichwa inaniuma my guys. Kichwa inaniuma, kichwa inaniuma jamani, kichwa inaniuma. Naenda nakaa Mombasa na rafiki yangu ananiuliza, na utarandaranda kwenyewe hadi lini? Kwa nini wenzako wanajiweza na wewe hujiwezi? Nikasema tu acha nikae hapa, hata kama ndakosa pale pa kulala nilale chini, lakini niko na amani ya roho. Juu ilikuwa imefika mahali nikameza mpaka matembe ziniui. Mungu alikuwa na sababu. Nikachukua mpaka pillow nianze na Jamal, nikamfinya kweli kweli, akose hewa. Mtoto wangu anang'ang'ana. Sasa zile ako karibu kutoka hiyo nini ndo na what am I doing?
Ndo inanikujia kwa akili. Yani I'll never in my life satisfy these people. Niende niuze figo niwapee do. Ile yenye nawapea nawafanyia shopping. Namsikia sasa akisema ati unga moja, yani wa binadamu. Every time I go to see my mom namwachianga do. Anauza hiyo chwadi, ako na pesa zake. Lakini ako na roho ingine, hata ukibaya mtoto wako kitu hapa atafurahia. Inafaa nikienda hivi kununua vitu pia yeye. Mnamwonanga anavaa wigs. Haezi kaa bila cause atakuquestion. Wewe unajipenda sijui, yani ui Mungu wangu. Kama uko na mama, siongelei wazazi ati baba na nakupenda. Sijui mapenzi ni nini. Joto babangu aliniacha kitambo sana hata sikumuona. Tena mama mwenye nilipata, she's fucking bitter. Very. Msiniambie nisiongee juu nimekuwa depressed for a very long time. Inanifinyanga tu nashindwa nitaambia nani. Nani atanisikiliza? Since nikuwe mdogo, cause brother yangu hajalelewa na sisi, yeye alilelewa na watu wa baba yake. Kwetu tuko watatu. I'm the second born. Brother yangu ni first born. Niko na sister huyo wa third born. But hatushare baba. Hakuna mtu anashare baba, kila mtu ako na babake. Yes. Since nikuwe hivi, sasa mimi ndo nimekuwa kama first born cause babangu nani brother yangu hajai kuwa in picture. Yeye alichukuliwa na watu wa baba yake. Baba yake side ya babake walimchukua. I've been seeing her with different men. Call it, sema na mwembaras, hakuna shida. Hakuna shida. I'm tired. Hao ndo mwenye nimekuwa nikiona nao tofauti wote. Mmoja venye nimesema tu alini rape na mamangu na amekuja to my rescue, amenisaidia mtu ameni rape. Tunaenda tunaandikisha polisi, anamsamea after a week. Anarudi kuishi kwa hiyo nyumba. Tunakaa na yeye. Alikuwa Mkisii, sitawahi sahau. Acha nikufe na jina babangu. Nimemaliza form 4. Ako na mwanaume mwingine. Tumelala na sister yangu kwa double decker. Huyu ni mwingine tena. Kama tumelala hivi tulikuwa tumevaa sijui madress hivi. Kumbe mwanaume amekuja kutuangalia. Ati blanketi imesonga hivi, dress imepanda juu, anatuchungulia. Ile kustuka hivi nasikia ni kama umbu imeniuma kuangalia hivi nampata. Nampata akituangalia. Kama ushaiumwa na nyoka ukiona kamba unaogopa. I was fucking scared. Naenda nakalisha mamangu namwambia nimepata mwanaume wako akituangalia hivi. Mamangu alichukua box yangu ya shule ya high school. Juu nilikuwa nimemaliza high school. Akanipakia manguo zangu. Akachukua zile karatasi kubwa ziko zimebaniwa, zile zenye ziko na hadi calendar ya green, sijui na yellow, ziko na hadi calendar. Hizo karatasi kubwa juala, akaniwekea vitu zimebaki, akaniambia namharibia ndoa yake. Nitoke. Kama mjui leo nitawaambia ukweli. I'm not a Kenyan. Mi si Mkenya. Maybe I'm just a Kenyan because nilizaliwa huko, lakini yeye na babangu si wa Kenya. Sina shangazi, sina mjomba. Ningeenda wapi? Nilienda kuolewa. Cause ningefanyaje? Namharibia ndoa. Mamangu amenifungisha Kenyan prison, women. Women prison. Sijui ni makosa gani hiyo kubwa yenye nilimfanyia hiyo. Akanieka ndani. Sasa hiyo sina ID, sijashika ID, ndo nimetoka high school bado. Mkiniona niko na umauru kenye nimepitia, only God knows. Survive for the fittest. Nimelala kwa vibanda za sukuma sijui mara ngapi. Juu venye ananipiga ananitoa, natoka nje naenda kulala nje. Mtoto wangu ako huko hata sina nguvu ya kumpikia, kichwa inaniuma. Nimechoka, nimemnyamazia for long. I wasn't ready to do this, but let me just do it because nimenyamazia. Nimenyamaza, nimenyamaza, nimenyamaza. Sitakubali kukua kama beshti yangu mwenye niliacha Mombasa. Ameathirika ukimwi.
Sababu ya mzazi wake ati hawezi kula mboga bila nyama na yeye ana exist. Anaenda kulala na watu rejareja ndo atume pesa ya nyama. Sitakubali. Niue tu. Unikule. Nimekuambia hivyo. Sikuogopi tena, no. Huku ni zao nifanyie hivi. Niue. Kootu unaniendeanga. Unasikia nimekuja Nairobi unaniendea mpaka sister yangu mdogo ananiambia mami amekuendea mahali fulani mpaka ananitajia hizo place. Unaniendea mimi na ulinikunia ukanipasuka mimi, unanirogea nini jamani? Nimekosea kipi kikubwa hiyo? Unataka nikae tu kama Zuzu. Nikipewa hii pesa kidogo hata ya kulipa nyumba, nikupe yote, nikufurahishe. Anakuambia ati si leo tuende mahali kama Carnival. Mamako anakuambia muende mkalewe na yeye, like muende Carnival. Yani I don't care. Nimechoka akili yangu. Nimechoka, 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 nimechoka. Na nimewambia sitachukua kamba nijinyonge. I'll not do that. I will not do that. Niko na mtoto nalea. Nitakufa saa hii. Mtoto wangu atakuwa chokora. Ataokota mapipa. Nimeishi maisha ngumu. Sitaki mtoto wangu apitie hiyo life. Nilisema ndakadi mkundu kwa billboard mtoto wangu akae life poa. Yani ni mamangu, but I'm even scared of sharing things with her cause atatumia hiyo tena kama weapon ya kunidunga, anidunge nisikie uchungu, heri nikufe. Sina friends. You never see me with any friend. I only have one friend, Susan. She knows everything. Before nikuje niongee, she told me don't. But what can I do? Nitanyamaza inileme nione sini kamba. Sepa naweza fungilia hii kamba. Huyu mtoto nikimwacha atateseka. Ni mnyonge tu, alafu nijinyonge tumalizane. Mtasema huyu msichana alikuwa huku, alikuwa na furaha, alikuwa anatuchekesha. Ni kipi kilichomkuta? Ni mambo inanikuta, nashindwa nitaongelesha nani, nitaambia nani jamani? Ni nani atanisikiliza kama ule mwenye alinizaa ananionea hivi jamani? Kila saa ni maneno na kunikalia chini na huyo mtoto sister yangu mdogo kuniongelelea left right, hata hezi niheshimu kidogo je nimepata machungu kwao, eh? Jamal, Jamal, kuja. Kaa tu hapa kwanza, usinichumchum. Huyu ni mtoto wangu na nimesema na nimerudia. I have repeated myself. Sitajiua. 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 I have a kid to take care of. Na si kukuambia unizae, ushinde ukiniwekanga hivi mapresha. Kila wakati ni matusi, maneno kubwa kubwa. Niling'ang'ana hata vile nilizaa nisiai sotea pali huko. Nitauza mpaka figo huyu survive. Hivyo ndo nimesema. Najua itakufikia. Kama unaweza kaa na wasichana wadogo wadogo rika yangu, unaniongelelea kwa wasichana. Funga mlango dadi. Hivyo venye mnajiuliza kama ni mamangu, hata mimi najiuliza. Huyu mama amenipitishia magumu. Only God knows. Mimi nasikianga tu kila mtu akisema mamangu hivi, mamangu hivi, na envy. Na I just envy. Kuna siku BK alikuwa kwa akaunti yake and he was talking.
Akasema hakuna mtu kama mama, nikaandika hapo chini, ungelijua. Ukituona naye kwa video you might think we are very happy, but let me tell you something. Ndio uone nimesmile na yeye hivyo hata kwa hizo video. Nijenge tu na yeye video hivyo tucheke. Ni lazima namlipanga. That is the truth. Uone tumecheka na hivi kwa video ama amefanya kitu hivi nimemlipa, I will have to pay her. I have to buy that love from them. Every time when I go there I have to leave them money. Mpaka nawafanyia shopping. Nawafanyanga shopping nyingi. Ako na nyumba Makongeni iko na mpaka fridge. Fridge. Vile fridge yangu hapa ililipuka hapa, hii ndogo yenye iliharibika. Alikuwa ananiambia nipe hiyo yake. Nikakaa nikajiita kama mkutano nikasema hapana. Sitakubali hiyo fridge. Wacha tu nijikaze ni buy yangu kwa sitaki maneno. Unaweza chukua kitu ya mtu utumie iharibike hivi ulipe ingine. Yote 9 10 ni mimi sijui nilikukoseanga wapi. Unakuanga tu bitter na mimi. Hiyo naye najua uko hivyo. Dadangu mdogo anaweza fanya kitu usione, lakini mimi sijui nilikufanyia kipi. Sijui. Sababu mama, mimi vile nimezaa hivi Jamal, I'm willing nianguke naye kwa hiyo gorofa nimuokoe mtoto wangu. Yaani binadamu ni tofauti sana. Sana. Kitu ambacho kinifanyikia, you guys celebrate. Mnafurahi. Mnafurahi. Nimechunguza mpaka ifike mahali ujenge hiyo video na mbio tu na watu wako hapo karibu. Alikunywa ndo akaamua kujenga hiyo video. Isifike mahali nitafikiria kujinyonga na mtoto ama niweke sumu tukule tulale ati juu ya mama. Kama ni heshima ya mama na mwanawe, nimekuinulia mkono, wacha ikae. Wacha tu ikae. Kama huyu bwanangu alikuja Kenya na akanipea pesa nikakupatia, ungekuwa mtu mjanja, ungenunua hata lori ya mawe. Hiyo pesa inatosha. Uoneshane nimenunua lori ya mawe ndio hii pesa imeisha, si mniongezee. Wewe mwenyewe unasema kwa hiyo video hujui penye pesa ilienda. I don't know. Na kuna mtu alikuwa ameniambia usimpatie mamako pesa hivi.